Walikuwa wenzangu nilomkabidhi cheti hichi ni mzee wetu Chimbeni Kheri Chimbeni, na akasema anataka atuonyeshe kionjo chake kidogo hapa. Kwa naomba nimpe maiki hii ili atuonjeshe sanaa yake. Karibu mzee wetu.
Haya, asante. Unacheka, huko kucheka kwako ndo kunanibabaisha. Unajua sauti yangu imekauka, imekauka kwa baridi, lakini Mheshimiwa Waziri, naheshimu ombi lako, lakini kwa sababu sitaki kuparaganya, nsije nkaimba mambo mengine ambayo si mazuri, na nafikiri kwa sababu wewe ni mtu mzima na walobakia wote ni watu wazima, mmefahamu kwa sababu kuimba ni hobi yangu, lakini sauti haitoki leo. Alafu mwimbaji bwana, lazima beside kuna kuwa na band hapo. On top of that, sauti yangu haitoki vizuri. Kwa hivyo mmenisame na kuona bwana harusi unavyonitizama, simama na we. Huyu bwana harusi ambaye kaoa juzi na mwenzake akamshawishi akaoa. Kwa hivyo yuko pamoja na mimi. Kwa taarifa yako, mke wangu sasa niko single, lakini it doesn't matter, whenever you need to help me, I a wife. Kiingereza nakijua bwana, not grammatic, not classic, but understandable. Thank you, madam. Thank you.
Asante sana. Huyo ndio mzee Chimbeni jamani, hiyo ni sanaa ya usanii wa kumaigizo ambao kafanya hapa. Asante, tunashukuru.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.